Amekuwa hapa. Amekuwa hapa.
Babe,
Amekuwa hapa.
unaota amekuwa hapa nani?
Hapana, si ndoto, amekuwa hapa saa hii, saa hii.
Nani? Nani? Hapana. Wewe hakuna.
Amekuwa hapa.
Mtu hapa.
Sasa nakwambia amekuwa hapa. Nakwambia amekuwa hapa, unaniambia naota. Kwani mimi niko bebe amekuwa hapa saa hii. Wewe Clara, nilikwambia nini kuhusu hii nyumba? So nilikutoa kwenyu kuja hapo kuna kula na kujaza choo, si ni kweli? Eh?
Aki sasa babe, shida yako ni gani? Si nilikuwa na watch tu TV.
Sikiza wewe mwanamke. Hapa ni kwangu, nasikia? Na utafanya ile kitu ambacho nataka ufanye. Si kutoka kwenyu ukuje hapa kujaza choo kila wakati na hakuna kitu unanisaidia kwa hii nyumba. Uko na akili mzuri? Unauliza swali kama nani? Sijui ni kitu gani ilifanya nikakuoa wewe wakati mimi nilikuwa na mtu wangu ambaye nampenda. Niangalie vizuri sana. Nitakuja kufanyia kitu kibaya kwa maisha. Unasikia? Ubao. Kwanza Mungu utoke hapo saizi. Nataka unitengenezee maji ya kuoga hapa haraka haraka. Saizi. Niangalie hapa kama mtu mwenye una mama yako.
Ki Mungu wangu, nilikosea wapi sasa? Huyu mwanaume mbona ananifanyia hivi?
Wewe mwanamke. Hii ni vitu gani? Sasa hii ni vitu gani unafanya? Hii ni nini? Yaani viatu zangu ni chafu kwa hapa hivi kama uko na akili nzuri wewe. Ni kitu gani nilipata kwa maisha yangu? Kwani nilipata nuksi tupu. Wewe mwanamke huwezi kuwa na akili hata siku moja. Kwani nilikutoka kwenu kuja kufanya nini hapa kwa nyumba? Sikiza nikwambie kitu moja. Kutoka leo wewe mwanamke unasikia? Kwa hii nyumba sasa hautakaa. Mimi siwezi kaa na kitu mjinga kama wewe. Yaani naongea kitu moja kila wakati, narudia kitu moja. Wewe huwezi nielewa wewe. Mimi wakati nilikuwa nataka kuoa mwanamke ambaye napenda, nililazimishiwa wewe. Lakini kwa upumbavu wako bado tutengeneza nikuje nikupende, lakini wewe bado unafanya ujinga ambaye siwezi kupenda katika maisha yangu. Wewe uko na akili mzuri. Yaani ulikuwa wapi mpaka sasa hivi unaenda kupanguza?
Naenda kupanguza.
Naenda kupanguza. Ulikuwa wapi? Pita haraka, kwenda kabisa. Wewe mwanamke unakaa. Wewe Clara. So umeona mimi niko naje na hii chai yako, si ndio? Ama unataka kuniua? Kwa hiyo unaona mimi nikae hivi na kunywa chai chai. Kila saa niko naje na chai yako. Mwanamke hata una haya. Ni chai. Kunywa chai yako.
Ah, shemeji.
Okay, thank you.
Yeah, kusaidiaje?
Nimekuja tu salamu kuwasalimia.
Salamu. So kwa hiyo wakati nilioa dada yenu nilioa kwa nyinyi, sio? So kila wakati nikuja tu kwangu vile mnataka.
Shemeji, kwani kuna matatizo?
Ni shemeji yako? Unaona vile nakaa shemeji yako? Sikia. Mimi siwezi kuwa shemeji yako. Sawa? Na hata umefanya vizuri kukuja kwa sababu uchukue dada yako uende naye. Nimemchoka.
Shemeji, kumbuka sijakuja hapa kwa maneno mabaya na sidhani kama ilikuwa ifike hapo.
Koma.
Kama kuna matatizo ungejieleza tujue kufanya la kufanya.
Sikiza. Sikiza General. Mimi si shemeji yako. Na usikuje hapa kuniimbia wimbo ya kwaya.
Yuko wapi dada mwenyewe?
Sikiza, chukua dada yako uende na yeye.
Yuko wapi?
Kwanza toka nje. Toka.
Okay, sina tatizo juu sikuwa na ubaya.
Ah, wewe, toka.
Asante bro.
Patana naye.
Na sawa sisi, acha mimi niende. Nenda kuona boy wangu, naona ako ananitext. Sawa wewe fika fika, acha tuonane jioni.
Sawa, wacha mimi nifike then tutaonana jioni.
Sawa nikoje?
Uko aki unaua luku eh?
Yeah. Sawa bye, acha hata mimi niende.
Sawa, bye.
Haya.
Eh.
Ngojea sana, mbona umekawia hivi?
Ah, nimekuwa na sister wangu so tuna amekuwa anaenda hivi so tumekujanisha na yeye.
Au umeniacha?
Pole babe, sijali. Si bora nimekuja.
Mimi nimekumisi aje?
Nimekumiss pia.
Umenimisi na unanidanganya kila wakati.
Hapana, si babe, nimekuja.
Hey, siku mbili najua ni mingi sana. So nipangie aje?
Twende hata twende ka lunch mahali leo. Wewe unaonaje?
As sijisikii kutoka.
Why?
Yeah.
Usikuwe hivyo.
Sasa shida yako kukutana na mimi tu unataka nifanye, au hutaki kufanya.
Ah.
Eh? Yeah, wewe kila wakati unataka tu nifanye lakini hutaki kufanya.
Usijali, nitafanya leo.
Hamna, si unajua sasa mimi nimekuita hapa tuweze kuelewana kwa sababu mimi nimechoka na ule mtu. Nataka nikuweke ndani sasa. Kwa sababu sasa siwezi ishi na mtu mwenye rangi hajaridhia.
Yeah. Ukweli babe.
Ah, niko serious.
Lakini babe, wewe unakuanga unanidanganya. Lakini miaka 3 sasa umekuwa ukiniambia hivyo.
Ah, ngoja kwanza. Miaka 3 sijakataa, lakini leo niko serious. Namaanisha kile ambacho nakiongea.
Ukweli.
Mbona usiniamini? Si unajua nakupenda.
Sawa, acha basi nikuamini saa hii.
Eh, si unajua nakupenda. Yeah, so lazima.
Mama Kai, sasa mimi nimekuja hapa.
Yes. Poa.
Nataka hebu nipe hizi kwanza.
Ngapi?
Tatu.
Tatu.
Sawa sana sasa. Hapa nataka mkate. Unga na soda.
Aha. Sawa.
Hiyo tu.
Ah, sis.
Na unafanya nini huko?
Hey, nimekutafuta.
Ulikuwa unafanya?
Nimeambiwa uko hapa.
Shika kwanza hii. Na nimekwambia.
Si nimetoka kwako kwa plot.
Oh.
Lakini kuna shida mahali.
Shida gani?
Clara yuko sawa. Kwake sio sawa kabisa. Kuna shida huko.
Shida gani?
Nimetoka kwa bwana yake hata nimepatana naye. Hadi amenifukuza.
Bwana Clara amekufukuza aje sasa?
Hao watu wako sawa. Hao watu wako sawa. Matusi nimepewa.
Huyo mwanaume mmoja mwenye alitukosea huyo.
Matusi nimepewa.
Akakutusi wewe.
Matusi nimepewa.
Wewe mama nisahau kabisa ile kina. Ona, twende.
Umelipa bei.
Yeye ametukosea amani kwa dada yetu na
Ngoja hapo.
Karibu. Ako wapi huyo?
Usikuwe na mahasira.
Si. Huyo bwana wako wapi?
Usikuwe na mahasira.
Huyo mwanaume wako wapi?
Ako wapi?
Wewe yako wapi?
Tuongee, sisi nini?
Bro, wewe ni kama amekaliwa huko. Acha nimtoe huko.
Ah, sisi usiende huko.
Ako wapi huyo mwanaume? Hayuko. Hayuko. Wewe bro, umetoka hapa saa ngapi?
Few minutes ago.
Few minutes ametoka aje? Wewe unamficha, si ndio?
Ameenda wapi?
Kwani kuna shida gani?
Umekuwa hapa nikitusiwa. Si umekuwa? Si ulikuwa hapa? Si alitusi?
Yes.
Ulisikia?
Wewe mbona unamtetea?
Si mtetezi. Mimi si mtetezi.
Umtetei nini?
Huyu tunaenda na yeye leo.
Atoki hapa, hapa atoki.
Sisi na wewe
Anaishi hapa lakini huyo mwanaume ndiye anatoka kwa hii nyumba.
Si hata mkae chini tu.
Wewe tunaenda na wewe, mpende usipende.
Ndio yeye mwanaume. Ateta ndio huyu. Huyu ndio mwanaume anakusumbua kuanzia ukiwa
Hasira, wacha mahasira. Wacha mahasira. Wacha mahasira.
Sasa acha mwasi aje. Huyu mtu
Tulia, tulia, kaa chini.
ngoja, alikwambia aje?
Amenitusi, naye amenitusi.
Amekutusi kwa nini?
Amenitusi naye.
We umeona brother yako akitusiwa ukiwa hapa, si ndio?
Acha mtusi.
We Classic, mbona unatusi masema brother zangu, mandugu zangu? Ongea bwana, kama ni mwanaume ongea na usimame. Huyu mtu saa ongee ni nini? Unaongelesha hawa wadogo juu unajua hao ni wa weak, si ndio? Kama wewe ni mwanaume simama uongee saa hizi.
Bro, si ulikuwa hapo ukinitusi, si uongee?
Ongea. Unaona? Hao ndio wale wenye kuna wanawake huko nje wanajua kuongea saa yenye watu wengine hawayuko. Unajua mbona sijaoleka mimi? Wapi ni wapi unaenda?
Unaenda wapi?
Unaenda wapi?
Unaenda wapi?
Unaenda wapi?
Tokeni, tokeni kwanza.
Si ulitusi?
Tunatoka
Si ulitusi?
Tokeni, tokeni,
bro,
Si ulitusi?
tokeni.
nyinyi huyu mwanaume hebu nipeni hapa
Si ulitusi?
So
Atiani.
Hapana.
Jifanye vile ulikuwa unajifanya.
mnataka kunipigia kwangu, sio?
Mimi tutakupiga. Kwanza vizuri.
Kwa hiyo
Wewe toka.
Ongea vile ulikuwa unaongea.
Hapana.
mnataka.
Ongea, ongea.
Kwa hiyo hutu pesa tudogo tudogo na wapatianga ndo.
Tu pesa tudogo wapi umetupatia nini wewe?
Na tena mbona nilikuja hapo ulinitusi? Sister yangu nakaa na yeye. Kazi yako ni kuja hapo unanitusi.
Sikiza.
Ongea vile ulikuwa unaongea.
Sikiza General. Nasikia. Kwa hivyo mnanibeba aje?
Tumekubeba aje? Mimi nikikuja hapo ulinibeba aje?
Wewe sikiza.
Ulinibeba aje?
Hapa ni kwangu.
Haina shida, ni kwako na ni kwa sister yangu pia.
Na sister yako amechangia kitu chochote kwa hii nyumba? So mimi nawalisha nyinyi.
Nyinyi mnabembeleza huyu Classic, eh?
Sikia, wewe sikiza.
Sis, kuwa mpole.
Nikuwe mpole nini?
Wacha aseme vile anataka kusema.
Wacha nikwambie.
Kwa hiyo mmekuja kwangu na bado mko na kiburi kwa ndani ya nyumba yangu.
Tumekuja kwa sister yetu.
Tuko na kiburi, tuko kwa dada yetu.
Sister yako amechangia chochote, kuna kitu amechangia kwa hii nyumba?
Tumekuja kwa sister yetu.
Bila yeye ungepata hizi.
Hatutaki kujua kama amechangia. We don't want to know.
Bila yeye ungepata.
Kwa hiyo
Wewe kwanza acha kuongea wewe mwana.
Ah, msi.
Acha ni kwanza nimuelezee huyu mwanaume. Nikwambie, huyu mtu hufai kumtetea. Unajua mbona niko na hasira? Kitu cha kwanza, huyu mwanaume dada yetu alipata mimba akakataa hiyo mimba akamwambia atoe.
Eh?
Na mpaka mamangu akakufa ni kwa ajili yake. Alafu mnambembeleza.
Clara.
Eh?
Huyu hawezi pata mtoto na hapa mahali hatoki. Wacha hivyo venye unamtusi kila siku. Wewe ndio utatoka kwa hii nyumba. Eh? Wacha nikwambie. Nisikie leo iko ya kwanza na ya mwisho kutusi dada yangu na kutusi brother yangu, sawa? Hiyo siku nyingine nitakuja kwa hii nyumba, utajua mimi nikusema nini takataka. Tokeni mbele yangu. Tokeni alafu.
So umemaliza aje ukienda?
Huyu nakuja kufanya nini hapa?
Sasa ukienda tumemaliza aje?
Tumemaliza. Unaona huyu? Huyu namrudia. Huyu namrudia.
Clara, keti hapa.
Tunaketi tukifanya nini?
Hatujamaliza.
Hatuja unataka tufanye nini?
Sasa tumesaidia keti hapa. Tumejua ni nini kinasumbua hapa.
So
Nini kinasumbua ama ni wanawake ako nao?
Kwani unajua?
Najua.
kwa hiyo nilipooa kwenyu nilifanya makosa, sio?
Gani?
Hizo shida zenyu zote nataka kumalizia kwangu.
Unaona hiyo madhara? Ah, umeona wewe madharau hii?
Sitaki story mingi.
Story mingi nikisema nini bwana, sitoki kwa hii nyumba. Eh, nyinyi endeni. Hii tunamalizana na yeye hapa hapa.
Brother, toka. Get out.
Wewe na unafanya nini? Mbona umeshindwa kuongea?
Sasa unataka kunifukuza?
Pia utafukuza brother yako.
Unataka kunifukuza?
Eh?
Sikiza, toka nje.
Eh.
Hatutoki hapa.
Nitawatafuta.
Wewe nyamaza, unasikia? Sikiza bro.
Sifanye. Sawa, twende.
Tunaenda.
Twende. Acha na twende.
Sis, nilikwambia leo boy wangu anakuja kunitembelea, kuniona.
Ai, na unakaaje?
Unaona?
Hey. We, unataka kuwa wife number 2? Ama waliachana?
Sijajua kwa kweli sis, kwa kuachana kwa sijajua. Hata mimi nimeambiwa tu hivyo, hata nimeshangaa. Labda akikuja hapa sis, ujaribu kumuuliza maswali. Unaona aje?
Unajua sasa mtu mwenye sikuzana na yeye itakuwa vigumu kumuuliza.
Unaogopa shemeji yako na ni shemeji yako Sis, unaogopa shemeji yako.
We?
Si unajua shemeji yako mpya.
We, unadhani mchezo?
Ah, usijali.
Unadhani mtu akae pale then na mimi nikae pale alafu nianze kumuelezea. Sitakuwa shida.
Sasa sis, ukisema hivyo, alafu unajua vile mtu amenitoa mbali. Unaona hii range? Ni yeye analipa range, maji ni yeye analipa.
Sikatai, lakini mimi kuna kitu nashuku kidogo. Sasa nikwambie. Unajua kitu kenye nakushauri, ambie tu mtu akufungulie biashara.
Then akishanifungulia biashara.
Na unamwacha. Hey.
Sis,
Hey. Hapa tunaishi tu mjini. Eh?
leo unaniambia niache huyu mtu. Unajua huyu mtu amenifanyia mambo mangapi? Miaka 3.
Hey.
Ingekuwa mwingine hata kama ako na bibi tu angekuwa alishaniacha. Lakini yeye unaona analipa rent. Haya, chakula ni yeye ananunua kwa hii nyumba. Alafu unaniambia nimwache. Unaona hata kuvaa, unaona vile navaa hivi? Ni yeye ananivaisha. Kusuka ni yeye. Sasa nikimwacha nani atalipa nyumba? Nani atafanya hivi vitu zote? Kwa kweli sisi siwezi. Napenda huyu mtu bwana. Napenda huyo jamaa.
Wewe endelea tunayo mapenzi yako kabisa. Endelea kabisa. Na kuna kitu namaanisha.
Siwezi. Sisi mtu ni mtu wa maana kwangu.
Hautaki kunielewa?
Nikimwacha mimi nitaanzia wapi sasa? Kwa mfano naanzia wapi?
Nimekuita hapa, ndugu yako alinipigia simu akaniambia ya kwamba bwanako anakutesa na umenyamaza tu, haujakuja kuniambia, haujaelezea mtu yeyote kutoka nyumbani, na wakati Wakati huyo mtu wako na kuongelesha niangalie, wakati huyo mtu wako alikukujia nilikukataza. Mtoto wetu nilikukataza, haukusikia. Mtu ambaye unamtetea huyo mtu ni jambazi. Huyo mtu ni jambazi. Mara kwanza alikutoa mimba, haukuona hiyo, haukuona ni kama ni kitu yenyewe inaweza kukudhuru maisha, eh? Alafu kwa yote kinachoniuma zaidi, anakufanya hivyo na huwezi kuja kuniambia. Inaniuma, inaniuma.
Auntie, mimi siteseki.
Usiniambie hivyo. Unataka aje? Unataka aje? Eh? Ama unataka tukuje tukubebe ukiwa maiti? Eh? Unataka kuwa maiti? Wacha usiniongeleshe, usiniongeleshe.
Nini kila mtu anateta anateta.
Eh? Mimi sina hiyo wakati wa kukuja huku kukubeba kama maiti. Kama uko bado na nguvu ya kutoka huko, toka kama uko hai tafadhali. Hatukukufukuza.
Sasa kwa amesha kufungulia biashara. Unakaaje chizi? Eh?
Mali unaanza kunitukana, si ndio? Unaanza sasa kunikosea heshima naona.
Hapana.
Ah, hiyo ni kunikosea heshima.
Hapana, mimi nakwambia ukweli.
Na sasa mbona wewe una mtu?
Mimi niko nao wengi, eh? Na nawatumia tu.
Sis.
Hmm?
Sis. Tafuta mmoja akuoe na ukae utulie.
Ukweli wewe ni queen wa mapenzi. We?
Sisi lakini mimi nakuadvise hivi, wewe tafuta mume mmoja kaa na yeye. Sasa unaona mimi nikiolewa na wewe hujaolewa itakuwaje?
He.
Unaona tafuta mtu, eh? Acha shemeji yako akuje muongee.
Ukikaa tu vibaya na mimi tutapita na yeye. Ama kuna shida?
Malia, akili yako inafanya kazi.
Eh, mimi akili yangu inafanya kazi.
Uko na akili hapa hivi?
Yeah, niko na tena kubwa sana hata kuliko.
Ama umebeba hapa kichwa peke yake?
Hapana, wewe enda zako.
Wewe, nakwambia ukipita na utajua chenye nitakufanya.
Eh?
Eh, najua chenye nitakufanya, hutaamini.
Utafanya?
Nakwambia nyumba utaiona chungu. Najua undugu inafika mahali inaisha. Yenye nitakufanya? Mungu mwenyewe anajua.
Ni nini huyo mwanaume alikupa? Ha? Alikuroga?
Hajaniroga.
Na ni nini mbaya na wewe?
Mimi napenda bwanangu sitoki. Nani aliwaambia ataniua?
Atakuua, atakuja kukuua siku moja.
Hakuna.
Unaona hizi vitu ninakwambia, siku moja utanikumbuka.
Mnataka nitoke niende wapi?
Utoke uende wapi? Wakati wazazi wenyu walikufa, si ni mimi ndio nilibaki na nyinyi?
Mimi sitoki.
Wakati ulitoka hapa nilikufukuza, si wewe ndio ulitoroka na huyu mwanaume? Ha?
Mimi sitoki, sitoki. Mimi nampenda.
Sasa unataka kubishana na mimi? Umejua mimi ni mkubwa wako na ni mimi ndio ninakuongelesha hivyo. Ni mimi ndio ninakuambia ya kwamba sioni mbele. Hakuna kitu yenye iko hapo mbele. Ni kifo tu ndio naona.
Auntie, kwanza tuachane na mambo ya ndoa. Huku kwako kuna chakula?
Kuna chakula gani? Chakula gani unaongelea? Kwako hakuna chakula.
Lakini si
Si ndio maana umekonda hivi. Nikiambiwa kitu hamsikii, toka uende ukapike. Enda ukapike jikoni. Amka.
sawa.
Unajua nimekuja kutembelea kwa sababu sasa wewe naye mambo yako hata haiendi.
Ai baby, mbona unasema hivi?
Basi kwa sababu unanisumbua sana.
Mimi sijakusumbua, si tuliongea.
Na tuliongea lakini sasa unajua nakupigia simu sijui uko busy, shida yako ni nini?
Aha, unajua sasa kuna mambo tu kidogo kidogo ilikuwa inanisumbua. Kuna mambo kidogo ilikuwa inanisumbua. Sasa babe, vile unaniambia unataka kunioa na uko na mwanamke. Ai, naona ni kama uko sawa.
Kwa nini?
Sasa uko na mwanamke ama ameenda?
Sasa wewe kati ya mimi na wewe nani alianza? Kati ya wewe na yeye nani alikuwa wa kwanza?
Sijakataa babe, lakini unajua sasa siwezi kuja kama mwanamke wako.
Naelewa.
Unajua babe, huyo mwanamke akiwa ameenda, alafu inaweza kuwa rahisi mimi kuhamia kwako, unaona aje?
Niambie. Wewe usijali, si nikwambia usijali mambo ya mwanamke. Huyo kwangu si shida. Shida yangu kubwa, je, unajua mimi simpendi kwanza ya kwanza. Kitu cha kwanza mimi nakupenda wewe sana. Hata unajua hiyo.
Yeah.
Yule nilikulazimishiwa, nililazimishiwa. Umeona? Sasa simpendi na hata simtaki hapo. Ni anajilazimisha kwangu tu.
Sasa Sasa babe, wacha huyu akienda inakuwa rahisi mimi kumove in.
Unajua unaniudhi kwa sababu hii mambo tushaongelea, lakini unazidi ukiongea kwa sababu hii muda tumekaa na wewe ni muda mrefu.
Okay, sawa basi usikasirike. Sawa, nimekuelewa.
Oh, hata kila wakati unaniambianga tu nimekuelewa, nimekuelewa, lakini sasa lakini kwa hiyo yote mimi nimekumisi mpenzi wangu.
Pole. I miss you too, babe.
Kwa nimekumisi sasa, unajua kidogo siko poa.
Unataka aje babe? Unataka tufanye aje?
Tuingie ndani basi.
Oh, babe.
Unajua nimekumisi, unajua sasa najua hii miguu yako inakuwa noma.
Nimemisi.
Queen!
Sister yangu huyo. Ngoja acha nifungulie.
Hey.
Sawa.
Bye, sis.
Hey, how are you?
Umekuja?
Hey.
Ah, karibu na mgeni.
Asante. Hey. Nimsalimia.
Huyu ndio yule bwanangu mwenye nilikuwa nakwambia atakuja. Huyu ni sister yangu ndio mwenye nakwambianga anaitwa Maria. Yeah.
Ah, Maria, nashukuru kufahamu kama vile umesikia.
Yeah. Na mimi naitwa Mali.
Asante, nashukuru kufahamu. Mimi niko tu hapa nimetulia. Babe, mimi sasa itabidi nimewaacha.
Yeah. Mbona mapema?
Si kwa sababu sasa naona mpata mgeni tayari na mpata mtu wa kukusaidia.
Alikuwa anataka kuongea na wewe. Yeah.
Okay, no problem. Namsikiliza, anaweza ongea tu.
Kidogo kwanza, kiasi.
Hamna. Okay, sawa sawa.
So, mimi nilikuwa nataka nikwambie hivi, ningependa ungefungulia sis kabiashara kadogo hivi at least, then furahia.
Oh, biashara. Na babe, mbona hujaniambia?
Sasa babe, unajua sasa nilikuwa naogopa kukuambia.
Unajua unanikosea kwa sababu huwezi kuwa uko na kitu ya dhamana ndani yako kisha unaanza kuniogopa. Kwani unaniogopa?
Unajua niliona nikikwambia unaweza kataa. Sasa hata hiyo idea sister yangu amekuja nayo nikaona afadhali hii idea iko poa na at least nijishughulishe, unaona.
Oh, unakosea. Unajua ungeniambia hivi kitambo tungekuwa tushafanya kitambo, lakini anyway haina shida. Kwa hivyo ulikuwa umeprefer biashara gani?
Mimi nataka kuuza manguo na viatu.
Oh, kitu kama hivi boutique ama duka la kuuza nguo.
Yeah, nikuwe nikiuza manguo za madeni. Yeah.
Bajeti yako ni ulikuwa umepiga bajeti ya pesa ngapi wewe?
Kama 300,000 hivi naona itakuwa sawa.
300,000.
Yeah.
300,000, wacha kitu nitafanya, nitakupatia 500,000 kwa sababu 500,000 hiyo natumai itakupatia kazi poa kwa muda na bila kusumbua kidogo pale katikati, ndio kama kuna kitu itakuwa sawa, sio?
Hivyo sawa.
So unataka uanze lini hiyo kazi?
Sasa baby, nafaa kwanza nitafute kanini mahali pa kuanzia biashara kama kanyumba hivi, unaona?
Sio kwa nyumba. About kutafuta nyumba, kwenu niambie tu ni place gani, kisha mimi nitafute watu wa kutafutia nyumba, angalau utulie tu uitiwe nyumba, sio kanyumba, tutaki kanyumba, si unataka business.
Yeah.
Yeah, so ni place ni gani unataka wewe?
Naona Kitengela itakuwa sawa. Side za Miriam huko chini, naona hiyo biashara inaweza kuwa ni perfect.
Ah, hamna shida. So kwa hiyo wacha tutafutane kesho. Hata mimi niende saa hizi nipige simu mbili tatu kwa watu wa nyumba, kisha kesho I think niko na marafiki kama watatu hivi wanne, nitaongea na wao. Kwa hivyo babe, mimi naomba kuondoka, mimi naomba kuondoka niwawache. Shem, jisikie huru. Najua tunajuana. Babe, wacha ni I think itakuwa poa nikurushie kitu hapo kwanza. Ndio tu mimi nikitoka nikienda hivi nikuache ukiwa sawa.
But babe, ungoja taka lunch.
Ah, hapana, nishachelewa, acha tu niende, niwache. Sawa, nimekuwekea kitu hapo bwana, angalia kwenye simu yako.
Sasa babe, nitaangalia.
Angalia tu kwanza, nataka uone kama inatosha.
Kai, babe, 30K.
Hiyo ni kidogo tu ya matumizi ya hapa na pale ya leo tu, kesho ndio utakuangalia.
Guy. Thank you, babe. Thank you.
Mwanamke wewe hauna adabu, unakuja kwa nyumba ya wenyewe usiku yote. Malaya wewe.
Eh?
Nini?
Kati ya mimi na wewe nani malaya?
Nini?
Kati ya mimi na wewe nani malaya?
Si wewe nani anakuja kwa nyumba za wenyewe usiku?
Bwana alikuwa wangu na wewe ukamchukua.
Bwana wa nani? Si ni bwanangu, mbona hakukuoa?
Nani alianza?
Alikuwa wako, mbona hakukuoa?
Ai. Babe. Ah. Oh my God. Babe, hapo.
Sawa.
Mimi naenda.
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Hey, babe.
Unaenda wapi?
Mimi naenda kwetu.
Wapi?
Naenda kwetu.
Wewe ndio umesababisha, alafu unataka kwenda wapi?
Mimi.
Hapa utoki.
Wewe ndio umemshika.
No, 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 hapa utoki. No, hapa utoki. Lazima ujue ni jinsi gani tutafanya na hii mwili.
Tutafanya nini?
No, mimi nimekwambia.
Tutafanya nini wakati umeua?
Mimi ndio nani ameua?
Ni wewe.
Nani ameua?
Na by the way babe, auntie anakuja leo.
Nani ndio? Wewe nilikwambia nini kuhusu ujinga? Kwa hiyo nilifanya makosa kwa kweli. Kila wakati mara dada yako, ndugu yako, sijui ni kazini yako, so saa hizi ni anti yako. Kwani nyumba yangu imejaa ni nyumba tu inaingia watu kama kunguni? Wewe mwanamke, msinitie kichaa kwa kichwa yangu. Sijui ni mnanitafuta nini? Yaani leo huyu, kesho huyu. Hii ikiisha hii inaanza. Kwani nilifanya makosa kwa kweli? Yaani hakuna siku ndakaa tu na amani isipokuwa watu wa kweli kuja kwangu.
Kwa nini nimefanya makosa kukuambia?
Hata kunijibu nasikia? Si kila wakati nini nini nini. Kwani mimi ndio niliambia wazazi wako wakufe? Kontoa wewe.
Tangu ile siku uliongea na Clara.
Clara mimi niliongea na yeye, lakini Clara ako na ujinga.
So tutamsaidia aje huyo msichana?
Imagine ampigia simu akuje kwa nyumba tuongee, atoke kwa huyo mwanaume. Akakataa, akasema tumwache akae na ndoa yake juu si hatujaoleka. Hata auntie alikuwa amemuita aende kwa auntie. Akaambia auntie yake aachane na ndoa yake. So unaona hatuwezi muharibia ndoa, tukaachana naye.
Ni sawa, mimi nimenawa. Na hata wewe sitaki sasa uende huko, tuachane nayo, wenyewe wakabiliane tu. Sasa penye imefika sioni.
Tutaonekana wabaya.
Kama tunatusiwa hivyo mpaka na mwanaume.
Unatusiwa na mwanaume, mwanaume hapendi, lakini mwanamke mwenyewe haoni, sijui alipewa nini kwa hiyo nyumba.
Mimi sasa penye nimefika hasa. Na mtakuja kusikia maneno.
Hiyo ni shida yake bro, mimi niliachana naye.
Huyu atauawa. Acha mtaona. Atakuja anajifanya hapa kuja auawe. Hata bure kabisa. Lakini acha tumuombe mema.
Hiyo ni shida yake huko. Mimi hata sitaki kusikia stories za Clara tena siku nyingine. Wacheni mwache tu nikae hivyo.
Natamani hata afadhali ningeoa chizi, lakini sikuoa kasia kama wewe takataka. Yaani unanikosea kila wakati. Yaani unanikosea tu amani ya moto kila yaani ni. Kwani kwani mlikuwa maskini namna gani? Mara brother yako, yaani brother yako mwenyewe hawezi tafuta kazi. Kila wakati tuko tu shemeji, shemeji. Yaani kila kitu tu ni mimi niwafanyie. Dada yako ndio mwenyewe badala oleke kazi yake tu ni kuja kuja tu hapa.
Babe, pole.
Babe, mimi babe wako. Nyoka hii.
Odi. Odi huku.
Nakuja. Karibu auntie.
Asante. Habari yako?
Karibu auntie, jisikie uko huru.
Asante sana. Mko aje huku?
Huku tuko salama. Tunaendelea vizuri. Sawa, acha nikuletee kikombe ya chai.
Wewe kaa chini.
Aki babe.
Nimesema kaa chini. Babu, kwani umetoka kwake umesikia kuna njaa? Umesikia nakwambia hivyo? Umaskini tu, umaskini ndio yaani kila mtu akuja kwenye nyumba yangu lazima akule mtu wa kwenu. Ulisikia nyumba yangu ni nyumba ya msaada kwa familia yako, si ndio? So ni nyumba ya msaada, yani ni yatima wote wakuje. Hapa usikiza, tunafanya kazi na akili na nguvu. Ambia watu kwenu waende watafute kazi. Ama ufuatane na wao pia wewe uende utafute kazi ndio wakikuwa wanakuja hapo wakuwa wanajua wanakuja kukula chakula ya mtoto yao. Wewe usikiza, mimi si bibi yako, unasikia?
Clara, huyu ndio mtu unaishi naye?
Wewe sikiza mwanamke. Unasikiza?
Heshima yako imeenda wapi?
Nimesema hivi, enda tafuta bwana.
Heshima yako imeenda wapi? Ni nani unaongelesha?
Nakwambia hivi, enda tafuta bwana.
Unanijua? Unanijua kweli ama unanisikia? Sikia.
Nimesema hivi, enda tafuta bwana.
Sitaki uniongeleshe. Na sitaki uniongeleshe.
Ukishapata bwana uoleke, tujue maana ya ndoa. Unasikia? Wewe hujaoleka, familia yenu iko na laana. Kwa sababu wewe,
Na wewe ambaye umeoleka, shida yako ni nini na msichana mwenye umeoa?
mimi nimeoleka. Mimi nimeoleka.
Wewe unanijua kweli wewe?
Nimekwambia sikiza dada.
Haunijui.
Sikiza mwanamke. Wewe na familia yako ni wapumbavu nyinyi wote. Haiwezekani kila wakati mnakuja hapa kwangu mnanipigia kelele.
Mimi ni mpumbavu.
Nyinyi wote ni wapumbavu.
Mimi ni mpumbavu.
Yes.
Sawa, haina shida.
Ah, si shida.
Utanijua, haina shida. Nafikiria unaongea na mtu hujui.
Niondoke.
Haina shida.
Ondoka kwangu.
Sawa, sawa.
Ona mpaka tunaitwa sisi ni maskini.
Alituita maskini na yeye ndiye alifanya mama yetu akakufa. Si ndiye alifanya wewe mwanaume. Anyway, by the way bro, nilikuwa na plan kwenda home.
Lini?
Sijui niende lini, lakini nilikuwa na hiyo plan by next week niende huko kidogo. Nione hizo miradi tulikuwa tumeanzisha tuone kama.
Unajua pesa ulikuwa umeniambia utanipea hukunipea.
Wewe na mambo na pesa yangu wewe. Ni utafute kazi wewe.
Na kwa kama wewe mwanaume anasema nitafute kazi.
Na si ni ukweli nafuta utafute kazi, unaniomba aje pesa?
Nyinyi ndio mnaleta umaskini kwa boma.
Sasa mimi na wewe nani analeta umaskini?
Kama wewe mwenye ameenda huko sasa, ni kitu gani anafanya huko?
Hata wewe mwenye huko ako huko, yes najua hakuna kitu kinatusaidia, lakini mimi nasaidia. Si nimeshaanzisha mradi home. Wewe na unataka tu pesa.
Sasa hizo miradi zenu mimi sitanisaidia na
Guy, bro. Unaongea hivyo na wewe ndio unafuka ile na hiyo shamba huko nyumbani.
mimi nikaa ushago.
Sio mradi ni hako kwenyu, si tukioleka wewe utanini tu. Si wewe utaishi huko.
Mnipe pesa mwenyewe nijue kitu nafanya. Hiyo pesa ilikuwa mnasema mngenipea.
Wewe shinda hapo wewe.
Na wewe pia mtu mkubwa hivi hata unatesewa, unatutesa hapa. Wewe mwingine ameoleka anatesekea huko, sipia uende ukateseke hata.
Naona umenianza.
Ah, unasumbua.
Wewe na hizi miaka zako mbona hujaoa?
Clara, acha mimi nitoke niende. Hata kilichonileta sitasema. Acha tu niende.
He, ni sawa, lakini hiyo maneno ameongea usiweke kwa roho. Hakuwa anamaanisha hivyo.
Hakuwa anamaanisha. Ni sawa tu.
Andi usibebe, hakuwa anamaanisha.
Ni sawa tu, ni sawa. Ni sawa tu.
Si utaenda salama. Aki babe. Ungemuongelesha hivyo.
Wewe mwanamke na kwa kusikia. Yaani wewe unaniletea watu kwa nyumba kila wakati. Sikiza. Yaani ile heshima ndogo nilikuwa nakupatia hapa, raundi hii utajua mimi ni nani. Unasikia? Wewe mwanamke ni kama unielewi. Toka. Wewe ni Kama unajua babe unanitoka.
Babe, si pole.
Toka. Yaani nakupatia heshima kidogo kwa hii nyumba, lakini kaa hapa chini, ile heshima kidogo nakupatia.
Pole.
Yaani wewe ni mtu aina gani? Na unanuka. Yaani mwanamke unanuka. Yaani acha nikwambie kweli, unanuka vibaya. Yaani unanuka ni kama kiharufu kingine. Yaani wewe unaongea kweli wewe mwanamke. Sikiza. Yaani wewe nimejaribu kukupatia heshima kidogo, lakini wewe umeanza kuniletea watu wako hapa wananitukana kwa nyumba yangu. So leo nataka nikuoneshe mimi ni nani. Kwa sababu ile heshima ndogo nilikuwa nimekupatia sasa nimeimaliza yote. Sitakuangalia, sijui. Simu yangu iko wapi? Nataka nikuoneshe mimi ni nani leo. Nimejaribu kukaa hivi kukuvumilia hauelewi. Yes, hello babe. Sasa mko kwa nyumba? Naomba ukuje hapa kwangu mara. Hapana, hakuna shida. Kuja saa hizi hizi, nasikia kama nimekumisi sana. Chukua Uber tu nitalipa. Sawa, poa. Nimekumisi sana. Yes. Wow.
Babe.
Nimekumisi.
Nakumiss pia babe.
Wow. So leo umeniamulia. Ah, sawa, karibu ndani.
Ah, asante.
Baby.
Ah.
We, karibu kiti.
Asante.
Wow, nilikuwa nimekumisi mpenzi.
Nimekumiss pia.
Kweli.
Ah.
Yeah, mimi niko hapa nimetulia sasa. Angalau nimejipanga leo.
Ah, ukoje huko?
Ah, si mimi tu. Yeah, mimi nimekumisi. Chome ndani.
Awe.
So, babe. Yeah, si ndio sasa tunataka kufanya nini?
Okay, sawa, twende.
Good. Babe, tuingie ndani hapo.
Babe, kwani ulikuwa serious? Na wewe mwanamke wewe hauna adabu, unakuja kwa nyumba wenyewe usiku yote. Malaya wewe.
Eh?
Nini?
Kati ya mimi na wewe nani malaya?
Nini?
Kati ya mimi na wewe nani malaya?
Si wewe nani anakuja kwa nyumba za wenyewe usiku?
Bwana alikuwa wangu na wewe ukamchukua.
Bwana wa nani? Si ni bwanangu, mbona hakukuoa?
Nani alianza?
Alikuwa wako, mbona hakukuoa?
Sasa ndio tuna Bwana ni wangu na natamba na yeye, sawa?
Kama alikuwa bwana wako, mbona hakukuoa?
Malaya ni wewe. Malaya ni wewe bwana ya unachukua bwana ya mtu.
Umezoea kutembea
Una adabu wewe.
na mabwana za wenyewe. Huyu wangu wendi na yeye. Huyu wangu uchukue.
Hey, mama hapa ndani ndio nimefika hapa stoki, sawa?
Muone shetani ya mwanamke.
Shetani ni wewe.
Hata una adabu.
Kwenda huko shetani mjamzito, ondoka kwangu.
Nani alikufunza? Nani alikulea wewe?
Hapa ni kwangu, hapa ni kwangu, sawa?
Muone. Na hizi mavitu zenye umevaa zinakaa magunia
Ulikuwa unataka nivae nini na hii ya umbwa takataka malaya. Sawa, mwanamke malaya, una adabu, mwizi wa bwana.
muone. Ni saa
Wewe mwanamke ungekuwa na adabu ungechukua bwana yangu.
ngapi unaenda kwa wenyewe? Muone.
Umelazimishiwa kwa bwana wangu na vile unateseka.
Bwana ya nani huyo mwenye tunaongelelea? Bwana ya nani?
Wangu, bwana wangu, nakwambia mama, hapa ndio nimefika.
Huyu ni bwana wangu.
Babe, yani wananitukana na wewe umekaa hapa, huyu mwanamke wako huyu mwenye hana adabu.
Ngoja kwanza. Usi mwanamke wangu, unasikia?
Babe.
We, bebu nani? Wewe ni bebu nani?
Guy. Babe.
Bebu, mimi bebu wako. Mimi.
Unaninyonga.
Piga babe, piga ua kasia.
Hii itaua hii.
Ua babe, piga. Ua kasia, piga ua. Ua. Babe, piga. Ua nyonga kasia. Mwanamke mtu ati mwanamke ama ndio kitu gani? Babe. Hey,
Si nilikwambia hii kata.
Umefanya vizuri sana babe.
Ah.
Kana kulikuwa unadhani unaweza nitusi mimi. We!
Si twende kwanza chome ndani.
Babe, umenifurahisha sana. Hey.
Chome ndani kwanza. Twende nini?
Babe.
Acha niwe twende kwanza. Chome ndani. Ni nini?
Babe.
Na shida gani? Si tuchome kwanza ndani.
Apumui.
Ah, hata huyu ni mjinga tu anakuanga fake kila wakati. Ah, wewe kuja twende bwana.
Babe.
Babe, twende ndani bwana. Ni nini? Ah. Tena umeanza za ovyo, si ndio?
Babe. Babe. Hebu.
Wachana na huyu mtu amefaint ataamka. Nini ni kitu ameshindia kufanya hiyo.
Babe.
Wachana na huyu mtu ataamuka. Sina kwambia ni vitu ameshindia kufanya hiyo. Si mara ya kwanza.
Ninaogopa.
Huyu mtu ako sawa, wewe twende bwana. Nini mbaya?
Kwenda tamka.
Ah, wewe kuja twende ndani. Ataamka huyu mtu ni mtu amezoea. Si mara ya kwanza huyu. Shida yako wewe uko na wasiwasi.
Ai. Babe. Ah. Oh my God. Babe, hapo. Guy, babe. Sisi tuoge. Sijajua. Guy, babe. Hajaamka mpaka saa hii. Hajaamka?
Eh.
Ah. Babe. Huyu mtu ako mzima kweli? Nini? Guy. Babe.
Hapo mimi.
Eh? Clara. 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 Babe. Clara. Hey. Babe umeua.
Mimi
Umeua.
nikaua
Babe umeua.
wewe.
Babe. Hey.
Wewe ndio umefanya.
We? Babe, sijamguza.
Mimi sijawahi ua. Hajakufa.
Hapo Mungu unasema hey, guy.
Clara. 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 Clara, amka. Mom. Babe.
Hey.
Amka.
Babe.
Amka. Babe. Amka. Please, please amka. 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 Please usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Amka. Mama amka. Please amka.
Babe.
Amka.
Babe, unamuita mom, unamuita mom.
Babe amka. Please amka. Usinifanye, usiniwache. Babe amka. Please. Amka. Ah. Sasa kwa nini unakufa? Ah.
Babe, mimi naenda kwetu.
Babe.
Mimi naenda.
Unaenda wapi wakati ulisababisha hii mambo yote?
Mimi sijasababisha chochote, wewe ndio umeua.
Wewe ndio umesababisha hii.
Sijasababisha yoyote. Mimi naenda kwetu, wewe ndio utafanya na huyo bibi yako. Mimi nimeenda.
Amke basi. Amka hata nikuone mara moja basi. Fungua macho. Fungua. Fungua kidogo basi. Fungua. Fungua. Please. Fungua. Wake up, babe. Wake up. Wake up. Wake up. Wake up. Si unanisikia? Si unanisikia? Hebu amka basi.
Mimi nimeenda.
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Hey, babe.
Unaenda wapi?
Mimi naenda kwetu.
Wapi?
Naenda kwetu.
Wewe ndio umesababisha alafu unataka kwenda wapi?
Mimi wewe ndio umemshika.
Hapa utoki. No, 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 hapa utoki. No, hapa utoki. Lazima ujue ni jinsi gani tutafanya na hii mwili.
Tutafanya nini?
No, mimi nimekuambia.
Tutafanya nini wakati umeua?
Mimi ndio nani ameua?
Ni wewe.
Nani ameua? Kama ungekuja angekufa.
Mimi sijui. Si uliniita?
No, mimi sijamuua.
Ungeniita. Umefanya nini? Si wewe umesema ni kawaida yake anaamka.
Majirani wanasikia.
Usijaribu kunipea stress. Nimekuuliza vizuri ukasema anaua, anafanya hivyo anaamka.
Majirani wanatusikia.
Toka tu mimi niende, wacha wasikie, ujue vile utafanya huyu.
Huwezi enda. Ni unisaidie vile tutatoa mwili hapa.
Nitakusaidia aje?
Hapa utoki.
Uliniambia ni kawaida, mimi napigia polisi simu, ujue vile utafanya.
Wewe.
Babe.
Polisi. Sasa uko unatarajia ukipigia polisi wakati uko nayo kwa hii nyumba, unadhani polisi akikuja atakuacha hata wewe?
Mimi
Lazima tutashikwa wote. So ni utafute mbinu tujue tutapeleka mwili.
We
Sikia, nimefikiria kitu. Nimefikiria kitu.
kitu gani?
Sikia, sikia. Tuchukue mwili, tuibebe usiku. Saa 4 usiku tuibebe, tupeleke. Unaona huko chini kwa msituni. Tuende tutupe huko.
Hey, baby, mimi sikubaliani na wewe.
Sasa unataka tufanye aje?
Pigia ambulance simu ikuje chukua huyu mtu.
Wewe utapigia ambulance namna gani na huyu mtu tumeua?
Hey. Babe, niko na idea. Nitakusaidia kwa sababu
Sasa niliambia hivyo kitambo sasa. Fanyaje? Kimbia kwa ndani na kwa.
Ruby, nimekuita hapa. Kuna mambo nasikia inaendelea huko nje na hainipendezi. Umeongea na Clara?
Anti, mimi niliongea na Clara mpaka nikaenda mpaka kwake kumuona venye anaendelea. Lakini ile kitu yenye nilikutana nayo huko haikuwa kitu mzuri. Sasa nilienda huko kumconfront atoke kwa hiyo ndoa yake. Clara hakunisikia. Unaona hataki. Tukaenda huko na bro. Tulibebana na bro General. Tukaenda na yeye. Tukaongelesha Clara, hakutaka. Bwana yake akakuwa mkali akatufukuza akasema venye sisi ni maskini. Unaona? Baadaye nikaongelesha Clara akasema tuachane na ndoa yake. Baadaye tukaongea na Clara, nikampigia simu nikamwambia kuje kwangu. Akaniambia tuachane na ndoa yake, sisi hatumii sijaoleka, niachane na ndoa yake, nisimharibie ndoa. Sasa hivyo ndo niliacha kwenda kwake kabisa.
Na sasa mimi naweza sema nini? Wakati mimi mwenyewe nilienda huko kwake, hebu imagine bwanake alinifukuza.
Huyo mwanaume anakuanga hivyo. Si mwanaume wa yaani ni mwanaume anatudharau kwa sababu ya maisha yetu venye imetoka chini. Anajiona kwa yeye ndiye ako na vitu. Tumejaribu kutoa Clara, Clara amekataa. Sasa sisi tungefanya aje? Na mwenyewe mume wake mwenyewe ametufukuza, hataki kutuona huko. Anaona sisi tuko life ya chini.
Cut. Ten.
Mimi nilimuongelesha. Lakini mtoto mwenyewe anakaa ni kama huyo mtu ni kama sijalimpea nini. Hataki kutoka kwa hiyo ndoa.
Hataki kabisa.
Cut.
Sasa wakati mimi nilimuongelesha alikataa kabisa. Na mimi vile niliona huyo bwanake, huyo ni mtu anaweza hata kumuua. Juu anamuogopa.
Ewe mwanaume si mzuri anti.
Anaweza muua.
Huyo mtu si mzuri kabisa. Ni mbaya anti.
Ni kama kuna kitu inatendeka mahali. Ni kama kuna kitu imetendeka.
Kwani shida iko wapi anti?
Ruby, nataka utazame kinachoendelea.
Nini mbaya anti?
Kuna kitu inaendelea si nzuri mtoto wetu.
Nini mbaya inaendelea?
Tulia, tulia, tulia. Ona, ona ninachokuambia. Jitazame, ndio mtoto wenyu ananyongwa. Si ndio huyo anakufa? Na niliwaambia kabisa.
Basi anti, twende basi.
Sasa tutaenda hivi.
Babe, babe. Faster, faster, faster.
Sababu unajua tukumaliza ile tulikuwa tunafanya kwa nyumba, so I think ndio tunaenda kumalizia.
Utaanguka,
Nimechoka.
Finally.
Nimechoka. Yaani leo
Oh, karibu babe.
nimechoka.
Si karibu pumzike at least hata kidogo. Nikuletee ka juice.
Mimi niko sawa, mimi nakutaka tu wewe mwenyewe.
La, babe, si hata mtu anakulanga. Huwezi kuja hapo ukatoka hata kama hujakula chochote.
Mimi sitoki leo, wewe ukwambia natoka.
So tunakaa hapa.
Mimi niko tu hapa bana. Sitoka.
Sasa unataka kulala hapa hii nyumba ndogo jamani. Babe, na sister yangu.
Tutamani tutamlipia kule.
Atakubali maybe niongee na yeye. Juu alikuwa ameniambia anaenda kulala kwa mtu wake leo.
Sasa unaogopa sister yako?
Sister yangu, sister yangu ni mkali, ni ile tu namuonanga hivyo. Huyo msichana anaongea.
Ni mkali. Kuongea si shida, sasa kukuta tamu.
Ndiye alinikuta time, lakini najua akiona vitu yenye anafanya kwa nyumba na nakaa naye atapigia madhe simu.
No, si ananijua kwani ni mara ya kwanza mimi kuja hapa.
Si mara kwanza lakini kulala si unaona hiyo kama wewe tuende kwako.
Ai, hapana. Huko kuna shida. Oh, hiyo nyumba inatisha.
Ah, hebu tuende tuvumilie hiyo shida kwa sababu ndio sister yangu anaweza tokea na vile anakuanga na tudemu fulani, tunyanga mabeshte zake.
Sasa wewe nikuulize.
Hapa hata wacha nikwambie, hata akikuja hatutalala kwa sababu yeye anaongeanga na simu the whole night.
Nikuulize, yeye na wewe nani hapo mnakaa hii nyumba?
Ni mimi lakini sometimes ka respect, unajua siwezi fanya kila kitu mbele yake. Nini?
Okay, basi wacha nirudi kwangu basi nikuache.
Akiona unaniacha aje, tunarudi wote.
Hapana, sasa siwezi nenda nawe kwa sababu kama hutaki nikae kwako nataka nini nikae kwako.
Tunakaka bati tutaenda tu hata kama ni masaa tupige sapa hapa tukule tule tuko tulale.
Kama silali hapa basi utalala mimi nitaenda.
Wallahi.
So kama ni hivyo babe, wacha mimi basi nini niende bye.
Guy, babe. Kwani hujui jokes guy?
Sasa jokes gani hizo tena?
Ani jokes tu nimetaka kujua kama unaweza enda. We, yani mimi imetokea hivi sasa, tumeua, tutafanya aje? Ama nitoroke? Lakini siwezi toroka kwa sababu huu nimekuwa nikimpigania sana na nimempata, lakini shida ni inatokea hapo kwa huyu amekufa. Watu wa familia yao ikijua tumemuua itakuwa aje? Ama ni kai, sijui hata nifanye nini. We, Mungu nisaidie. Ama niende kanisa niombe msamaha.
Wa, Daniela leo nimechoka. Hata hivyo leo nina furaha sana. We, mbona leo nakuongelesha na unijibu?
Malia, we acha tu,
Kwani wewe jana ulilala wapi?
ndo nakwambia. Yaani jana kenye kilinikuta, niliitwa na ule bwana wangu, nikatoka hapa nikaenda. We, kufika huko mambo sijui hata nikuelezea aje. Yaani hapa nipo, yaani nahisi tu kama nimevurugwa. Mi sikujua kama ule mke wake ako kwa nyumba.
Hebu acha nisonge karibu unipe mshene kiasi.
Wewe na uda.
Clara, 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 ninakuita, ninakuita, amka, nenda ukajitetee sasa. Ninakuita uende ukajitetee, ninakuamuru ende ukajitetee.
Karibisha kwa nyumba tukakuwa tumekaa. Hata masaa mawili ijapita. Wacha sasa mama atokee.
We, wacha. Eti mamake.
Ati mama yake. Sio mwanamke wake huyo.
Jesus.
Unasema mama yake. Wacha sasa anichambe.
Halafu
Akanichamba. Ndio nakwambia hapa niko.
wacha.
Akanitukana, akaniita malaya.
Jesus, malaya.
Acha. Si nikaamka. Kwanza ile kurushiana matusi matusi matusi.
Mungu wangu.
Hey.
Ngoja kwanza. Mwanaume yupi mwenye ameketi pale then na unatukanwa?
Nilikuwa na hasira.
Jesus, huyo mwanamke ananga adabu.
Si akaona ni kama huyo mwanamke ananiletea shida sana. Wacha amuke.
Alafu
Akashika huyo mwanamke.
ai, nawe si ungemtwanga.
Amempiga. Mimi hapo nyuma, mimi si kama fanya kama unaona.
We.
Nilikuwa najisikia.
Ungetwanga huyo kimwanamke.
Nilisikia, nikasikia tu roho yangu nakwambia, yani kama na furaha.
Ungepiga huyo mwanamke bana.
Piga,
Acha mchezo.
Walitandika ghasia.
Hey, I wish ningekuwa huko ndo angejua.
Mwanamke akalala kwa kiti. Hey. Sasa bwanangu si akaniambia nini? Babe, si tuende, si unajua ile mambo yetu tena. Tukaenda.
Unasema kulikuwa moto eh?
Moto. Nikauliza bwanangu kwanza before tuende. Nikauliza bwanangu, huyu vipi ataamka? Bwanangu akaniambia ni wewe tuende.
Alafu after that nini kili happen?
Tena si nimekwambia hiyo mambo yetu, tukaenda kwa bedroom. Toka kwenda kujimwagia mwagia maji kidogo.
We
Mimi sasa kuingia hivi siti, napata mwanamke amekaa amelala tu kwa kiti.
Jesus.
Sasa unajua sikuwa na ile akili ya kujiuliza, juu nilikuwa ashaniambia ataamka. Mimi silikuona kawaida.
I wish ningekuwa huko. By the way, ungekuja unipash mapema then tukutane.
Wewe acha. Nikajua kawaida. Nikasema sikataamka.
Na mbona ulienda na alafu then ukaniacha? Bana, ungekuja kunipasha mapema bana.
Kukuja sitting room, sasa nimejifunika towel tu.
We dada.
Niko na towel peke yake. Nashangaa mwanamke wa mtu amuki. Hey. Sikabidi niitane.
Na unaniambia nini?
Hey. Kuambia mpenzi wangu, vipi huyu amki?
Oh my God. Ungekuja kunitake bana twende na wewe. Shida ilikuwa gani?
Wewe acha. Si nikasema we, acha niende nikamsikize. Namshika mama amuki.
Jesus. Alafu kuliendaje sasa?
Namuita amuki. Mwanangu akakuja kuangalia na kuambia haki ya Mungu, kuna mtu amekufa.
We what? Mmeua?
Acha tu sister.
Unaniambia nini?
Kwambia nimevurugwa.
Oh my God. Mmeua? Unaniambia eti mmeua?
Sister, acha tu.
Kuisha wewe.
Sasa wewe badala ya kunisaidia kama dada yako, uniwaambie, unafaa kuniambia, unafaa kuniadvise, uniambie ni wapi tunaanzia shule.
Nikusaidie nini? Nyinyi ndio mlikuwa huko peke yenu. Si ungekuja kunitake then tuende na nyinyi huku then tuone venye mambo itaendelea.
Hata nguvu ya kushika simu sikuwa nayo.
Nyi umeua.
Si kumguza.
Hai. Na nikuulizeje, ako wapi huyo msichana mwenyewe?
Tuliongea, tukakaa, tukafikiria. Tukaona hatuna option. Tukaenda tukamzika kwa kichaka.
Unaniambia nini wewe? Mbona sikuelewi?
Ndio hivyo. Nakwambia ndio hivyo. Yaani
Hey babe. Unaona vile nakaa, nitanafaa unipe pesa niende nikashuku. Unaona vile nafanana?
Wewe naye pesa unakupa kila siku, wewe unapeleka wapi?
Babe bwana, mimi ni mwanamke, kwani sasa unaniuliza pesa nafanyia nini? Sinatumia. Matumizi ni mingi.
Jana nimekupatia 100,000. Kwani ulifanyia nini?
Babe, nilienda shopping jana.
Shopping ya 100,000.
Nilienda shopping alafu unajua tena nikaenda nikanunua vitu zangu, manguo.
Kitu kinifanyikia.
Kitu gani?
Sidhani kama nitaisahau kwa maisha yangu.
Kitu gani?
Hata nifurahi ama nikasirike ama nilie.
Ni kibaya ama?
Sasa leo tulikuwa tumeenda matembezi. Tukaenda kutembea kwa uwanja huko hivyo tukachoka. Tukasema acha tukae chini tupumzike. Guess what? Nikwambia nimechapwa.
Mbona?
Nikwambia tu nimechapwa.
Na nani?
Mara kwanza nisikia kitu mtu ananipiga. Nikajua ni yule,
Wewe.
nikadhani ni wewe boy wangu. We, namjaribu kumwambia anasema si yeye. Acha ni kitu kaniambia simama. Sasa kusimama nikaona kama nikachapwa kiboko hivi. Nikastuka. Nimewekelewa viboko karibu 10. Hata visabiki.
Nani amekuwekelea kwanza viboko?
Tulia. Si nikaambia boy wangu, mimi hapa sipaelewi. Rada. Yeye anasema hakuna, haoni mtu. We. Dakika kidogo. Si ule mwanamke mwenye alikufa.
Ngoja.
Sema aje.
Unamaanisha mwanamke mwenye mlikuwa naye kwa nyumba mwenye mlipigania na kijana mmoja?
Hata kilikufa kitambo, si ni huyo nani mwingine?
Jesus, huyo ndo anawasumbua.
Ametutokea. Yaani hata mali niko hapa nakwambia niko na uoga. Yaani roho ilishaenda. Mimi ni
Sasa huyo mtu mwenye mnamaanisha, sina dhani alishakufa kitambo.
sasa hata mimi mwenyewe sielewi. Nadhani hata ni mzimu.
Mtu anaweza amka kwenye kaburi alafu akuja kuchune.
Huyu jamaa tumemtafuta hatumpati. We? Acha nikwambie. Huyu jamaa tumemtafuta kila mahali hapatikani. Tutafanya aje? Juu tumempigia mpaka simu zenyewe haziingii.
Sasa penye imebaki itabidi umeniachia.
We?
Juu anafikiria amehepa, hajahepa. Nitamkuta. Na kitakachomkuta atakuja mwenyewe kukuambia.
Mimi nimechoka.
Hata usisumbuane na yeye.
Hiyo kuzunguka nimezunguka leo. Hey, nimechoka. Mimi sasa sitaki mambo yake.
Auntie, na sister yetu tunampata aje?
We, mimi nimekuambia huyo jamaa atakutafuta tu, hata usisumbuane.
Umefanya ile kitu.
Usisumbuane. Hapana, wewe hata usiongee.
Amekuwa hapa. Amekuwa hapa. Amekuwa hapa.
Babe.
Amekuwa hapa.
Unaota amekuwa hapa nani?
Hapa si ndoto, amekuwa hapa saa hii, saa hii.
Nani? Hapana. Wewe kuja ulale, hakuna mtu hapa.
Amekuwa hapa. Sasa nakwambia amekuwa hapa. Nakwambia amekuwa hapa, unaniambia naota. Kwani mimi niko bebe amekuwa hapa saa hii.
Saa 3. Huyu jamaa ameanza kulewa. Ai. Hii nayo ni ya wapi? Si ni Daniela huyu? Huyu mzee? Bana. Classic. Classic. Hizi ni gani hizi?
Ah. Sasa mseni tunasumbuana bwana. Tunashtuana kwa nini bwana? Alafu umeingilia wapi?
Ni saa ngapi sasa hivi buda?
Wacha na masaa saa 3:30 haina shida. Sasa umeingilia wapi kwanza wewe?
Hai.
Unataka kunitoa roho maana asubuhi. Ah, sasa kaa chini bwana. Ai. Umepitia wapi juu?
Hapana. Tuwezi endelea hivi.
Vipi bwana? Kwani kuna shida? Ah, keti chini bwana. Ai.
Hapana. Hapana ndugu yangu.
Vipi bwana msee, nini?
Hapana.
Kuna tatizo?
Kwani Clara alikufanya?
Ah, acha na stori za Clara man. Hujui matatizo gani napitia wewe.
Hapana.
Ai, wewe wacha.
Hatuwezi enda hivyo.
Msee, wachana na Clara manzi. Mambo na ile napitia ni magumu sana kupitia, hata huwezi elewa. Si nikikueleza hata huwezi. Ni magumu sana sana.
Lakini
Lakini nini?
baby, hiyo mambo hata inihusu.
Achana na hiyo story.
Sio ni maisha yako.
Achana na hiyo story.
Ah.
Niambie, mambo inaenda aje?
Ah. Mambo hata si mbaya. Nimekuja unipikie kale kachai uliniambia.
Ah, sasa wewe umekaa saizi kwanza hii saa 3. Saa 3 msee, si nilikwambia ukamwata saa 1 hivi.
Saa 1.
Yeah, manake si unajua sasa ule bosi inafaa tujue vile tunacheza naye.
Saa 1 classic na nimekuja saa 3.
Si ndio, si umechelewa man, lakini haina ile. Hebu leta simu yangu.
Hata pia ukinitumia kama 300 siwezi mind.
Ah, bana, wacha niulize huyu msee kama hiyo job bado ingali wewe ndio ukafanya manze, hata mimi sifeel kabisa kutoka.
Lakini tunakunywa chai kwanza alafu
Haya, achana mambo na chai. Chai na mara na chai ama ni kazi. Kazi ni ya muhimu kuliko chai. Acha nipigie msee simu phone, alafu wewe ishie job, mimi sitafanya hiyo job.
ndugu yangu ukiniwekea kama 300 mimi siwezi kuwa na shida.
Ah, wewe wacha mambo. Sikiza, wewe umenizoea vibaya. Kila wakati nakupatia job, pesa unapeleka kwa wanawake, unapeleka wapi? Alafu nikakwambia mambo na kukunywa, uache mambo na ulevi. Sasa ona, unapata pesa mingi. Wewe nimekupatia juzi kazi ya 300,000. Juzi tu, hata wiki haijaisha. Sasa unaanza kuniambia nikutumie 300. Kwani unapeleka pesa wapi?
Mtu wangu kama 300 unaleta emotions hapo.
Ah, wewe wacha mambo. Ah, wacha mambo mengi bwana. Ah, hujui mambo kama.
300 shilling.
Ah, wewe bwana, sijui unataka job au unataka job?
Ah, niwekee ndugu yangu. 300 haiwezi kuwa.
Hello msee. Ah, vipi? Fiti, hata niko naye hapa hivi ndio namwambia amekuja saa hizi, hata amenikasirisha kidogo. Sawa, so nimwambia akuje saa hizi. Ah, vile tulibonga tu basi. Hamna noma.
Mwambie ke deposit saa hii.
Sawa.
Mwambie ke saa hii.
Acha mzaa mingi wewe naye. Unajua shida na kutuma kazi alafu wacha hiyo uende uharibu. Sitakupea kazi siku nyingine tena.
Unajua kuna kazi tu zingine pia zikikaa kaa tu hivi.
Wewe fanya aje, wewe ndio kazi. Wacha nikuwekee. Umesema mia ngapi? Wacha nikuwekee 500. Na uko na ujinga. Utanizoea.
Ah, 500 tu mpaka ushani point na simu.
Sawa, nimekuwekea 300, 500. So
Ngoja, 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 ngoja.
wewe enda kazi bwana.
Ngoja.
300 ni nauli, alafu 200 ukunywe chai.
Yes, unajua pia unaweza reverse.
Sawa, hebu ungekuwa umejikata mama. Nenda hiyo ndio teke teke. Mimi sasa hizi siko sawa. Wewe tutaongea.
Chekiane boss.
Ah, wewe toka. Unapenda kunisumbua.
Sawa, baadaye baadaye.
Ah, haya sawa.
Chekiane. Bye bye.
Babe. Morning.
Ona nje.
Sasa unawatch nini?
Ah, movie tu.
So the Roman Reigns. Ama.
Iko beautiful.
Ah, we.
Sio wewe chai ama.
Ina hii movie iko poa.
Hebu hii kazi inanichosha, mimi naona kama nitaachana kwanza kidogo.
Kwa nini babe?
Ah, nasikia tu si feel kabisa.
Kai, usiseme hivyo.
Kwa kweli,
Sasa useme hivyo tutakula nini kwa hii nyumba?
kwani ni kazi moja nafanya.
Hiyo ndio ilikuwa kazi yenye mimi nilikuwa naona at least.
Si tutafanya hiyo kazi ingine, at least nitaka nifunge hiyo moja nibaki na ingine. Nifunge moja nibaki na ingine kwa sababu hiyo ingine kila wakati nikikaa hivi naona ni kama ule mwanamke anakuja kuja pale. Yeah, so naona ni kama nitaifunga ndio tukae sawa.
Babe, ona. Si uone?
Sasa babe, najua nataka nijipange vile tutaenda home.
Eh.
Nataka niende kwenyu, nataka tuende kwenyu kwa sababu nataka nitume wazee kwa sababu haikukaa hivi kama tumejificha si poa. Na Babe, si uliniambia dada yako anakuja?
Wanakuja. Na baby nimeona unaona kwa duka yangu hiyo kuna kaguo kingine ka smart.
Oh, unafanya
Sitakuletea, ni smart.
sasa hivi babe, sitaki nguo mpya. Sitaki, yani sijifeel na chochote kwa kufanya chochote sasa hivi. Nataka tu nibaki hivyo kwanza.
Baby nakuletea nguo unaniambia hutaki nguo yenye mimi nakuletea.
Najua unaniletea nguo lakini sasa hizi sijifeel na chochote. Yani nataka tu kwanza urudi.
By the way babe, nataka pia mtu wa kunisaidia kwa duka.
Sawa, nasikia watu kwenda.
Karibu. Oh, sis guy. Leo umekuja. Yaani hujaniambia uko na mgeni.
Nimekuja.
Sasa
Poa.
Nilikwambia nitakushtua.
karibuni. Lakini leo umenisurprise, hujaniambia kuna mgeni.
Eh,
Niyo shemeji yangu ama?
ndio huyu.
Guy, babe. Karibuni. Feel at home.
Asante.
Shem, karibu.
Asante.
Jisikie huru.
Babe, huyu ni sister yangu, then huyu ni bwanake.
Eh, okay.
Sis, na in-law. Huyu anaitwa Austin.
Oh, wow. Nice to meet you, Austin.
Okay.
Austin, nashukuru kukufahamu.
Yeah.
Karibu sana, jisikie huru.
Okay.
Yeah. Yeah, mimi naitwa Classic.
Okay.
Yeah, naitwa Classic.
Eh,
Huyu ni mke wangu, nampenda sana. Shemeji, karibu.
Asante.
Jisikie huru kabisa.
Asante.
Kwa kweli leo umenifurahisha. Yeah. So, babe, msiuangalie chai kwanza, kisha wengine baadaye, au sio?
Okay.
Austin.
hiyo.
Yeah, so hapa ndio home.
Eh,
Wewe unatokea pande gani?
natokea tu hapa Mlolongo, but ushago ni Kisumu.
Oh, Kisumu.
Eh, oh,
Ah, hiyo ni poa. Yeah, hiyo ni poa, mimi wa kutokea Kitale.
oh,
Yeah, lakini hapa Kitengela niko kwa ajili ya kazi na mambo mengine tu.
okay.
Yeah, so wewe jisikie uko huru, hii familia ni poa.
Eh, eh.
Usiogope kunitembelea. Yeah, so kazi nayo unashughulika na kazi gani?
Mi nafanyanga tu gas delivery. Eh, ukitaka tu hiyo ndo nafanyanga.
Ni kazi yako ama umeajiriwa?
For now ni kuajiriwa.
Au ni kuajiriwa?
Eh,
Sawa, tutaongea mengi kwa sababu natakana kuwa na kazi yako.
eh, eh,
Si ni kweli?
Yeah.
Si ufanye ile nilikwambia. Hiyo unapenda eh? We. Shemeji.
hiyo.
Shemeji, ni na huko chini unapeleka aje? Unajua nilinyang'anya mtu ulikuwa umemzoea.
Tu huku chini tunaendelea tu poa. But sasa venye ulininyang'anya sizi yangu, sasa hii ndo naboeka sana.
Usijali, hata tulikuwa tunajipanga tuende nyumbani tutembee kidogo. Yeah, so sikuwa nimekuambia lakini nataka tupange tujue tutafanya.
Okay, kama umeplan kwenda home, itakuwa poa.
Yeah, hiyo ni sawa kwa sababu nimesikia madhara anapiga piga simu akilalamika, oh, anataka kujua kijana yake. Basi wewe fanya mpango, ukae na mtoto ya mtu bila kwenda home utaona moto.
Eh,
Siku itafika utalaliwa.
eh,
Yeah. Utalaliwa na shemeji Austin.
eh.
Yeah, lazima ujipange hata wewe.
Eh, hata mi nitajipanga panga tu at least ndo nijue kwa huyu mrembo at least tujue tu nyumbani.
Hiyo iko sawa.
Eh,
Karibuni. Karibuni mkunywe chai at least.
oh, asante.
Asante sis. But sasa utakuja kututembelea kule.
Ah, tutakuja tu.
Usikuwe na wasiwasi.
Wewe uliniacha hadi hata sina mood za kufanya job.
Tuseme hivyo next month tutaenda home.
Eh.
Umepanga aje tuenda wote?
Hapana, hapo haitamake.
Gai, kwa nini?
Wewe mimi nilishapata.
Shemeji, siwezi fanya kitu kubwa kama hiyo kose kufika, maana nitakuchukia sana sana sana.
Kitu gani sasa?
Babe, muongeleshe.
Ni lazima tu atakuwa.
Sawa? Sawa, sio nakupenda.
Nakupenda pia.
Wewe ulikuwa unaniambia kazi yako unahitaji mtu, si ndio?
Yeah.
Unataka mtu lini?
Kwanza next.
Yeah, so huyo mtu next week. Sawa, nitajua vile nitafanya. Nitafute mtu.
Angalia kazi hiki.
Babe, nilikuwa naona at least sisi wawili tunaenda kazi, hakuna mtu anabaki kwa nyumba. So nilikuwa na fikiria at least tukitafuta msichana wa kazi mwenye atabaki hapa ndani at least kufanya fanya usafi.
Mimi sinanga kazi, nitakuwa nawafanyia usafi, nawapikia, mnakuja mnapata nyumba ni safi, mnapata chakula.
Sasa sawa, nitashughulikia hiyo, lakini hata hivyo tutapata mtu mzuri.
Kweli.
Yeah.
Niko hapa, mnafai kutafuta mtu.
Itakuwa poa. Ukipata msichana mwenye yani
Austin, unaweza jua mtu mzuri mwenye anaweza fanya kazi ya duka, at least kuuza nguo, mwenye hata kwa mkora.
Yeah. For now sina, but panga panga hivi siwezi kukosea tu mtu.
Shemeji, na wewe unaweza pata mtu mzuri.
Yeah.
Hapo sikudanganya. Ai, mimi sinaga marafiki.
Mimi niko, nitakuwa nawafanyia kazi bure, hamfai kunilipa.
Unakosaje kujuana na watu?
Si nimesema niko, mnioni?
Eh? Wacha nitakupambania, sawa?
Sawa babe.
Pambania, wacha nitapigia ule jamaa anatafutanga watu wa nyumba kazi alafu tujue.
Usipigie mtu, niko.
Sawa babe. Wow.
Hmm?
Hamfai kupigia mtu, si niko.
Hebu nasikia kuna mtu anaongea.
Mgani wewe na babe? Unaanza kuona na tuko hapa guy.
Hapana, nimesikia mtu anasema ati usitafute mtu, mimi niko.
Babe, unaanza kuota mbele ya wageni.
Sasa mnaota aje?
Nini kwani mmesikia mtu akiongea?
Niko hapa, nimesema msitafute mtu wa kazi, nitafanyia kazi bure.
Hebu nataka kusema hujasikia sauti.
Ilo, huyo ako na shida kidogo.
Nyinyi kwani mnasikia sauti yoyote?
Ai, mbona si hatusikii? Umechanganyikiwa.
Wewe hujasikia sauti?
Nimekwambia unachanganyikiwa.
Nimesema nitawafanyia kazi.
By the way, hamjasikia?
Aki imagine hatujasikia.
Hamjasikia?
Mimi nakaa mko na shida. Mbona si hatusikii?
La. Mko sawa?
Aki
Ama inaweza kuwa ni TV babe. Inaweza kuwa ni TV.
Hebu unajua wewe ni kama umesikia sio lakini.
Kuna sauti nimesikia but
Ni mimi hapa, ni mimi hapa.
Mbona swahili?
Nimesema nitakuwa nawafanyia.
Shida ni gani?
Ndio huyu.
Ako wapi?
Ndio huyu.
Ilo Ilo.
Pepo.
Ona babe, dada.
Mimi hata sijui anasema, sijui anaona Wapi?
Juu. Juu.
Wapi?
Juu. Juu.
Sawa.
Ai. Ilo. Ai. Sis. Sis. Babe, shida ni gani?
Rada. Mimi hata sielewi.
Ai, mbona sielewi?
Naona tu ameanguka. Ai.
Sis.
Oya. Yo.
Ai, sis.
Ai.
Ilo.
Oya.
Ilo. Hebu tuende tutafute wasaidizi.
Twende tu.
Auntie, huku kunaenda aje? Nini imefanyika huku?
Kwani huku umejua? Au huku umejua? Hawa nilijua lazima watakufa.
Nini? Ati kukufa?
Ehe, lazima wangekufa. Si waliua mtoto wetu.
Kwa nini?
Waliua mtoto wetu.
Oh.
Ehe, nimefanya kazi yangu, imefanya kazi vizuri. Wacha wakufe.
Basi auntie
Kwanza huyu alikuwa na kiburi sana. Ehe. Wake up Mr. Sir.
Auntie, tutoke hapa mapolisi.